Unaweza dhani umeenda kusaidia, kumbe umeenda kuharibu. Unaweza jitokeza, mimi sasa wacha nisaidie hawa ama nisaidie huyu, kumbe ndio inaenda kuharibika kabisa. Mimi first I want to talk to the guy who presented this girl. Mazuri, chukueni hatua kali kwa huyu kijana ambaye amepregnate huyu msichana. Ndio maana mimi nasema wanaume wote wangewekwa buoch, wange royal, wange royo, no nengo beni royo gi. Oh, ne onafaa puodigi omera kuroyo mtu na Kiingereza, kwa Kiingereza na Kiingereza inaitwa aje? Ni kuroyo mtu, royo, tunatoa hizo mayai ili asizae tena.
Castrate.
Yeah, we are going to castrate all men in Africa. I'm the only man who will remain. And wanawake wote watanitafuta. I'm the only person. Alafu mimi niko na bahati. Mimi nikikufanyia ile maneno unapata kazi UK. Unapata kazi Saudi Arabia. Nikikufanyia ile maneno. But this thing is not a joke. All men should be sacrated. Yote wabaki na one left of scrotum and somewhere necessary which is supposed to be done where it is necessary. Let me tell you, Mazuri. First I want to digress you, my friend. Umefanya vizuri sana ku let us know what is not happening, ambayo ilijificha, ambayo tulikuwa tunafaa tujue na tulikosa kujua na tumejua sahi. First, ulienda hapo kama usaidizi. Now you need to take responsibility for those kids. Yule msichana mwingine anasema mbona hukutumia kondom? Ameongea vizuri sana. Mataongea chini ya hasira. Let me tell you, huyu mama ambaye amelea hawa watoto ni kitu ambayo alipanga. Kwanza wakati aliwacha hawa watoto, waliwacha na nani? Aliwawacha na nani? Nani? Let's take 3 seconds tuangalie watoto, tuwakumbuke wenye wata succeed now in this life. There are 3 seconds imeisha. Now let's come back to the main point. Hiyo kitu huyu mama amesema kitu ya kweli ya kwamba mama yao watoto walisa kufa. Do you hear me? Na imagine huyu mama ako Ukraine. Ni mama ambaye ako na pesa mingi. Na huyu mama kulea hao watoto hadi fike hapa, huyu mama amejaribu. Amefanya kazi ya muhimu. Lakini kuambia hao watoto mimi sio mama yenu ni kitu ambayo alipanga kitambo. Alisema tu anatafuta tu makosa kidogo. Juu yeye pia aliwawacha huku akijua hawa ni wasichana na one day one time wanaume watawataka. Na hapo ndio alikuwa anangoja. Na like the mother like the daughter. Mama yao alipregnatiwa akakimbia, akaacha huyu mwanaume. Huyu pia anapregnatiwa ndio hiyo. Like the mother like the daughter. Like the father like the bullshit. Like the bullshit, like the nonsense. Huyu kijana amepea mtoto hii mimba. Hakikisheni huyu mtoto umempata. Huyu kijana umempata. Na huyu mama uliwasaidia, lakini mahali wamefika ndio iko karibu kumaliza. Mahali bado unaenda. Mahali wametoka ndio mbali. You could have not dropped them out. Kuna ile kuongelelea mtu, kuongelesha mtu. Ulipata mimba na huyu mtoto msipojichunga huyu mtoto atakufa. Unaona huyu mtoto mwingine huyu amekona mimba huyu, hata huyu mwingine manake wameshtuka sana. Usipojichunga watakufa. Na Mazuri, you will be the causes. So what are you going to do? You need to stand up with these children. Tafuta yule mwenye amepea huyu mimba, ashikwe apelekwe ndani. Alee huyu mtoto, alee hii mimba. Duno kulea mimba ni rahisi. Unadhani kulea mimba ni rahisi? My friend. Na hapo ndio utajua kwa nini wanaume wanaruka mimba. Umeruka mkojo semeji nyajo dongo kanyaga mavi.
Yaani unadhani umeruka mkojo uende mbele, kumbe unarudi nyuma unakanyaga mavi. Maanake mkojo siko mbele. Tena wewe umerudi nyuma ukanyaga mavi. So wewe huko hapo una watch kitu. Wewe huyu mama ambaye ameongesema huyu mtoto sio wake. Wewe unafikiria kitu, unafikiria aje sasa? The thing is, kitu ambayo iko hapa ni huyu mama alipanga kitambo kuwacha hawa watoto, lakini amekumbuka late. Kwani mama yeye hajazaa ama tuna watoto ama kuna watoto huko? Mimi naweza haju mama mazuri kama unaweza pata time, ongea na huyu mama arudi chini, wewe watafute njia mshike yule jamaa ambaye amepea msichana mimba, lakini hiyo mimba msitoe, asitoe hiyo mimba. Na ukitoka hapo kama wanapigana vita, atakunywa sumu na kufa, ama ataenda kutoa hiyo mimba na kufa, atoe damu mingi hadi akufe, na hapo ndio itakuwa noma zaidi. So mazuri, hii kesi ni yako. Mtoto akikufa ni wewe, wakikosa kwenda shule ni wewe, wakikosa kukula ni wewe, sasa wakikosa kulipa ni wewe, wakikosa kulipa school fee ni wewe. So wewe ulipanda ule, umetangaza hii kitu ukawajulishia mama yao kule. Sasa wewe ndio unabaki na kila kitu, all burdens wewe ndio umebaki na, ndugu yangu, all burdens uko nayo kwa akili yako. Just search for support. Ujue anafaa lipe pesa school pesa ngapi, ujue anakula pesa ngapi per day, ujue anavaa pads ile gani pesa ngapi, ujue wanavaa spandike ile gani, ujue wanaoga na nini, ujue mafuta watapaka nini. Manake saa yule mama ame cut off everything na wana baba na wako ni wasichana wasichana wasichana. Ndio maana unapata huyu msichana is either wana mmoja watajinyonga ama they will go to early marriages. Ndio italeta itaharibu masomo yao, itaharibu maisha yao for those because of early marriage. Sasa mambo inazidi kuchemuka. Mazuri, simama na watoto juu wewe ndio umesababisha haya yote. You must now stand with them. Lakini to make it worse, kilichokuwa na mwanzo lazima ikuwe na mwisho. Do you hear me? Let's meet to the next episode. Twende nalo.